Kwa yale ambayo Mheshimiwa Rais ameniagiza kwamba nisikague tu daraja la Mkenda, nifike niangalie kile ambacho Mheshimiwa Stella Manyanya na nyinyi mmekuwa mkililia. Naomba ziara yangu hii ambayo nimetumwa na Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, ambaye aliniagiza nifike kusikofikika kuwahudumia Watanzania. Naomba ziara yangu hii iwe faraja kwenu kwa adha kubwa ambayo mmeipata miaka yote. Lakini jemedali wetu mpendwa wetu Dr. Samia Suluhu Hassan amenipa mwarobaini wa kuja kutibu adha hii ya pale ambako nimeenda kupatembelea. Mama Samia oye! Mama Samia oye! Alichoniagiza Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan ni wahandisi mara moja bila kuchelewa wafanye usanifu wa kujenga daraja la kudumu ambalo sisi walio hai tutalitumia, watoto wetu ambao ni wadogo na tutakao wazaa watalitumia, na vitukuu watalitumia. Daraja hili tutalijenga kwa kiwango cha zege. Umeona daraja lile la pale Mkenda, yani lile ni la muda mfupi, tunajenga bora kuliko pale. Tukifanya hivyo, najua Songea vijijini, jimbo la Mheshimiwa dadangu Jenista Mhagama na Nyasa, wilaya ya Nyasa, tutakuwa tumeziunganisha, na nyinyi ni wananchi wa chapakazi, mtafanya shughuli zenu kama ni kulima mpunga. Mheshimiwa diwani alikuwa ananiambia, unaona sisi ni wakulima huku, unaona mashamba ya mipunga haya, lakini masoko yako wapi? Tunashindwa kuvusha kupeleka kwenye watu, wanakuja wanatupunja huku kwa sababu hatuna sehemu ya namna ya kufikisha sokoni. Nyinyi endeleeni kufanya shughuli zenu za uzalishaji mali. Swala la daraja, tunaye rais wetu anawapenda, amenituma. Baada ya kutoka hapa na wahandisi nilionao, tutaenda kufanya usanifu haraka sana, ili bajeti ambayo tunaenda kutetea bungeni, miongoni mwa vipaumbele itakuwa ni ujenzi wa daraja hili. Mitomoni oye! Mkalawa oye! Mna diwani ambaye anawakilisha vizuri, mna mbunge ambaye anawakilisha vizuri. Mheshimiwa Rais Samia ndo kabisa, yani hataki mimi kuniona niko ofisini, anataka kuona napanda maboti kama vile napanda pikipiki na kuja maeneo kama ya Mitomoni, Mkalawa kutatua kero za wananchi.
Kabla hatujaongea mengi, utupelekee salamu za shukurani nyingi kwa Mheshimiwa Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kazi kubwa anayofanya katika kutuletea maendeleo katika maeneo mbalimbali. Na kwa sababu niko mwishoni na tamba, ona kijiji hiki cha Mitomoni na Mkalawa kule, angalia ulivyotokea kule upande wa Litui mpaka Mbamba Bay, na kutoka kule ukija hapo umeacha kilomita 35 hapo katikati poli la akiba ndio uweze kufika huku. Mnyonge mnyongeni haki yake. Leo hii tumekuja kupewa faraja. Mheshimiwa Waziri, hata kabla hatujafikiria kulipata hilo daraja, kitendo cha wewe kukubali kuacha shughuli zako, kusema potele kwa mbali nitaenda, nitapanda hicho kiboti, anayeendesha sijui kama ni mtaalamu sio mtaalamu, kisibao sina cha life jacket, potele kwa mbali, wenzangu wanapitaje na mimi nitapita hivyo hivyo. Umepanda pikipiki sio ya hadhi yako, lakini wewe umesema hata kama ingekuwa punda ngedere ningepanda. Asante sana, asante sana jamani. Mmemwona mjamuona? Hilo ndo jeshi la Mama Samia.
Majeshi legelege yale ya kutaka kukaa ofisini yamepitwa na wakati. Jeshi ni site, ndiko waliko wananchi. CCM oye!